Wananchi wa kijiji cha Mtukula kilichopo katika kata ya Sirori Simba wilayani Butiama mkoani Mara wamelalamikia kitendo cha mwekezaji kumiliki shamba lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 2000 kinyume na makubaliano waliojiwekea, kitu ambacho kimesababisha kuibuka kwa mgogoro mkubwa kati ya mwekezaji huyo na wananchi hao. Wamesema kuwa mbali ya mwekezaji huyo kujimilikisha maeneo hayo, lakini pia ameshindwa kutekeleza ahadi yake ya kuwajengea wananchi hao zahanati kama alivyowaahidi, jambo ambalo amesema kuwa ni utapeli, huku wakimuomba rais awasaidie kutatua mgogoro huo. Tupate taarifa kamili.
Tumekuwa ambapo ni watu wa kutangatanga, hatuna kitu chochote, tunakosa mahali pa kwenda, tumekaa ni kuhangaika. Yule baba amekuwa ni mtapeli. Tunaomba rais wetu atufanyie kazi njema. Tuna uchungu, tuna uchungu, maneno yameenda, yameenda jamani, mtusaidie rais, rais, rais usikie.
Mheshimiwa Mkono tunampa kura zetu miaka 20, anasema nitaenda kutatua kwa rais, mimi naingia mnipe kura, na kweli tunampa, tunamwamini kilio chetu, lakini sasa hataki kututatulia. Tukishampa yeye ni kwenda kula hela huko Ulaya, bungeni hatumuone hata anazungumza.
Kijiji hiki kinajitosheleza kujenga dispensary, lakini eneo limekosa. Kwa kweli jamani, ni kilio kikubwa kwa wananchi. Walafi wamechukua ardhi yetu jamani, tunakosa ardhi kwa ajili jamani ya ujinga. Walafi wametuchanganya.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Butiama Bwana Magina Magesa amemwomba Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Lukuvi kulipatia ufumbuzi swala hilo haraka ili wananchi waweze kupatiwa haki zao.
Sio hapo tu, kuna migogoro maeneo mengi, hasa swala la uwekezaji. Watu waliokuwa wamepewa maeneo mengi na hawayaendelezi. Na mimi naamini kwa sasa na kwa serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli chini ya Lukuvi ambaye anashughulika na ardhi, nafikiri mwaka huu migogoro hii itaisha.
Wameleta masikari wa muhimu kampuni ya Nzoi Security Guard. Yaani muda huu tunaoongea wanapigia wananchi wangu marisasi.
Kutoka Butiama, Ahmad Nandonde, Channel 10.